Ndugu zangu wapendwa wangu wageni kutoka Dar es Salaam, karibuni sana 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 kanisani kwetu, na Mungu awabariki sana kwa ujio wenu.
Amen.
Tunajisikia baraka na tunajisikia fahari mno.
Amen.
Uwepo wenu ni wa muhimu sana kwetu na ni wa baraka pia.
Amen.
Tuwakaribishe sana sana katika hii ibada inayoendelea. Mungu awabariki sana.
Amen.
Lakini pia mbele yenu mimi ni mwinjilisti Ezra Ngalali, ni mwinjilisti wa mtaa huu wa Nzugilo. Karibuni sana sana Nzugilo.
Amen.
Lakini mwishoni ni mkaribishe kiongozi wa wageni wetu. Tunatamani na sisi tuwafahamu, tuwatambue majina. Karibuni sana.
Amina.
Karibu.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana libarikiwe. Kwa majina naitwa Joshua Fanuel Mjuni, ni mzee wa kanisa KKKT Mbweni, usharika wa Boko.
Amen.
Lakini katika hii kundi ni mwenyekiti wa uinjilisti na misioni.
Amen.
Ninamshukuru Mungu kwa kutukaribisha toka tulivyofika. Mimi nilifika Jumamosi, Ijumaa, wenzangu wakafika Jumamosi. Tunamshukuru Mungu kwa namna ambavyo mlitukaribisha kwa ukarimu.
Amen.
Kwa kweli tumemwona Mungu. Basi kwa haraka sana ningeomba na wenzangu waweze kujitambulisha.
Amen.
Ningeanza na huku lakini si naomba nianze na huku.
Amina.
Nianze na mama yangu ambao ni mratibu wa maombi. Asimame.
Bwana Yesu asifiwe. Na kwa kweli tunamshukuru Mungu kwa ajili yenu, mmetupokea vizuri, tumetenda kazi ya Bwana. Mungu awabariki. Kwa majina anaitwa Ana Munisi, ni kiongozi wa kamati ya maombi. Ninampenda Yesu, nimeokoka.
Haleluya. Kwa majina naitwa Batseba Grayson Mchome. Mimi nimetoka mkoa wa Pwani, Kibaha, sharika wa maili moja, mtaa wa Kilimahewa, KKKT.
Kwa majina yangu naitwa Happiness Kombe, niko Sinza, Dar es Salaam, KKKT.
Amen. Naitwa Stamil Kevin, nimetokea Dar es Salaam, usharika wa Temboni, KKKT.
Majina yangu naitwa Josephine Sam, natokea Dar es Salaam, usharika wa Kinyerezi, mtaa wa Kibaga.
Kwa majina yangu naitwa Anna Christian, nimetokea usharika wa Kibamba, mtaa wa Kibwegele.
Naitwa Christian Kukudi, natokea usharika wa Msasani. Mungu awabariki sana.
Mimi naitwa Mwinjilisti Moses Malenda.
Jina langu naitwa ni Mwalimu na Mwinjilisti Huruma Foya, natokea Dayosisi ya Mashariki na Pwani, jimbo la Magharibi, usharika wa Mkuza, mtaa wa Viziwaziwa. Ni mzee wa kanisa na ni mwenyekiti wa mwinjilisti.
Bwana Yesu asifiwe. Hiyo ndio timu ambayo tumekuja nayo na ndiyo ilikuwa inahudumu katika mkutano ambao tunahitimisha leo.
Amen.
Niombe baba atajitambulisha wakati ukifika. Nafikiri mimi naomba niishie hapa.
Bwana Yesu asifiwe. Amen. Yesu apewe sifa. Amen. Kwa kweli tunawashukuru sana wageni wetu, tunawakaribisha mno. Yaani tunaona kama tumeanza hivi jana mkutano wetu. Yaani hatupendi muondoke kwa kweli. Sasa mkiendelea kubaki watu wengine hawatapona. Tutapona sisi tu. Kwa kweli tunawatakia kila la heri Na Mungu aendelee kuwatunza.
Amen.
Mungu aendelee kuwabariki.
Amen.
Tena abariki na familia zenu pamoja na kazi za mikono yenu.
Amen. Amen.
Mungu hata waacha, atawafanikisha.
Amen.
Mungu awabariki sana, lakini hata katika safari mnayoiendea huko mnakokwenda kwa ajili ya kutangaza habari njema, Mungu hata waacha.
Amen.
Naomba tuwapokee wageni wetu kwa mazito matatu. 1, 2, 3.
Wabarikiwe na Bwana.
Cha kutumaini sina ila damu yake Bwana. Sina wema wa kutosha, dhambi zangu kuziosha. Cha kutumaini sina ila damu yake Bwana. Sina wema wa kutosha, dhambi zangu kuziosha.
Kwake Yesu nasimama, ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama. Kwake Yesu nasimama, ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama.
Njia yangu iwe ndefu ndefu, yeye hunipa wokovu. Mawimbi yakinipiga mimi, nguvu zake ndiyo nanga. Njia yangu iwe ndefu ndefu, yeye hunipa wokovu. Mawimbi yakinipiga mimi, nguvu zake ndiyo nanga. Kwake Yesu,
Kwake Yesu nasimama, ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama. Kwake Yesu nasimama, ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama. Yake na sadaka, mimi nategemea daima, yote chini ya kisha, yeye Mwokozi atanitosha. Damu yake na sadaka, mimi nategemea daima, yote chini ya kisha, yeye Mwokozi atanitosha.
Kwake Yesu,
Kwake Yesu nasimama, ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama. Kwake Yesu nasimama, ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama.
Haleluya. Bwana libarikiwe, liinuliwe. Amina. Fungua Biblia yako katika kitabu kile cha Wagalatia sura ile ya 5. Galatia sura ile ya 5, nitaanzia mstari wa 16. Galatia sura ya 5 taanzia 16. Basi nasema enendeni kwa Roho, wala mtazitimiza kamwe tamaa za mwili. Kwa sababu mwili hutamani kushindana na Roho, na Roho kushindana na mwili. Kwa maana hizi zimepingana, hata hamwezi kufanya mnayotaka. Lakini mkiongozwa na Roho, hampo chini ya sheria. Basi matendo ya mwili ni dhahiri, ndiyo haya: uasherati, uchafu, fisadi, ibada ya sanamu, uchawi, uadui, ugomvi, wivu, hasira, fitina, faraka, uzushi, husuda, ulevi, ulafi na mambo yanayofanana nayo. Katika hayo nawaambia mapema, kama nilivyokwisha kuwaambia mapema, kama nilivyokwisha kuwaambia, ya kwamba watu watendao mambo ya jinsi hiyo hawatarithi ufalme wa Mungu. Lakini tunda la Roho ni upendo, furaha, amani, uvumilivu, utu wema, fadhili, uaminifu, upole, kiasi. Juu ya mambo kama hayo Hakuna sheria. Amina.
Amen.
Tuketi katika amani na furaha ya Bwana Yesu Kristo. Tuketi. Jina la Yesu liinuliwe milele.
Amen.
Amina, amina. Ninamshukuru Bwana Yesu sana kwa neema yake ya kuniwezesha kuingia katika madhabahu hii. Namshukuru mtumishi wa Mungu na watumishi wengine wote katika mji huu wa Nzugilo. Mungu awabariki sana.
Amen.
Kabisa kabisa. Mmetupokea vizuri.
Amen.
Kama walivyokwisha shuhudia wenzangu watumishi, na ndivyo ilivyo. Mungu aendelee kuwatunza, kuwabariki.
Amen.
Tunaendelea kufurahi sana na tunatamani wakati mwingine Bwana afungue mlango tuje tena. Mimi kwa majina ni Elimlinzi Yeremia Mbise, ni mwinjilisti wa madhehebu yote. Kwa hiyo nasali kote.
Amen.
Mmepokea kwa unyonge.
Amen.
Na mimi pia nipo KKKT na mimi.
Amen.
Ila kwa sasa nasali kila mahali, nahubiri kila mahali, naenda kila mahali, mpaka Ulaya nitakwenda. Haleluya.
Amen.
Asante sana. Karibuni sana, na mimi niko pale Dar es Salaam. Ukifika pale Mbweni pia utakutana na mimi, kuna kituo cha huduma pale, tunaendelea pale.
Amina.
Na Mungu awabariki sana.
Amen.
Amina.
Amina.
Nafikiri walimu mko hapa, walimu wa kwaya na praise, mmejifunza kitu huku tulikokuja. Kwaya ziko sharp sana kwenye uimbaji. Nimefurahishwa sana na uimbaji wa kwaya. Mungu awabariki, awaongezee kitu tena.
Amen.
Amina. Wapendwa watumishi, wapendwa washirika, msije mkasumbuka sana kuteseka ndani. Namshukuru Mungu nilipofika hapa nikakumbuka nilikoanzia. Na mimi nilianza hivi hivi mtumishi, mazingira kama haya. Tena mimi sikuwa na jengo, nilipoanza kukuwa na jengo kama hili. Kulikuwa ni pori kabisa. Kwa hiyo tukakata tu miti, tukachomeka chomeka, hatukukandika, tukaweka, tukazungushia matete, alafu tukafunika hapo juu kidogo. Hivyo hivyo kajengo kadogo. Alafu pia nyumba ya mtumishi ilikuwa hivyo tu, vyumba viwili, chumba cha kulala na sebule tu ya kukaa. Ya udongo hivyo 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 hivyo. Lakini leo Bwana amepafanya ni mahali pakubwa, pana majengo mazuri makubwa.
Amen.
Yesu aliyetenda hapo nilipokuwa, hata hapa anakwenda kufanya. Kwa sababu Yesu Kristo ni yeye yule jana na leo
na milele.
Kwa hiyo hata hapa atafanya.
Amen.
Na mwangaza unaonekana.
Amen.
Upo unaonekana, na Mungu ni mwaminifu hata acha kutenda.
Amen.
Kwa hiyo niwatie moyo kabisa na muamini kwamba Mungu ni mwaminifu.
Amen.
Basi twende kwenye neno, na neno hili litatusaidia pia kuendelea kuona mbele na kujua cha kufanya. Neno la Mungu hapa linatufundisha, unayeandika andika kuenenda kwa Roho, kuenenda kwa Roho, kuenenda kwa Roho, kuenenda kwa Roho. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amen. Neno la Mungu linatufundisha kwamba basi nasema enendeni kwa Roho. Hii ni kanisa la Galatia linapelekewa ujumbe huu. Kanisa la Galatia au watu wa Galatia wanapewa ujumbe huu kwamba enendeni kwa Roho. Kwa nini wanaambiwa hivi? Ni kwa sababu ni watu ambao walianza vizuri katika Roho, lakini baadaye wakawa na hali nyingine tofauti na mwenendo mwingine tofauti. Ukitazama sura ile ya tatu, Galatia sura ya tatu, Galatia sura ya tatu anasema, mstari wa kwanza anasema, enyi wa Galatia msio na akili, ni nani aliyewaloga ninyi ambao Yesu Kristo aliyewekwa wazi mbele ya macho yenu ya kuwa amesulubiwa? Nataka kujifunza neno hili moja kwenu. Je, mlipokea Roho kwa matendo ya sheria au kwa kusikia kunakotokana na imani? Je, mmekuwa wajinga namna hii? Mnataka Je, narudia mstari wa tatu. Je, mmekuwa wajinga namna hii? Baada ya kwanza katika Roho, mnataka kukamilishwa sasa katika mwili? Kwa hiyo walianza katika Roho, alafu wakaenda wakafika mahali wakataka sasa kutembea, kufanya, kutazama au kukaa katika mwili. Wakawa sasa wanaanza kurudi kwenye mambo ya sheria na taratibu za mambo ya dini badala ya kwenda kwa Roho. Unajua kuna tofauti ya kwenda kwa Roho na kwenda kwa dini.
Sijui kama unaelewa hicho kitu.
Amina.
Na hii ipo sana kwenye makanisa yetu, kwenye madhehebu yetu. Wengi, baadhi wengine wanapenda kwenda zaidi kwa sheria, wanapenda zaidi kushikilia dini badala ya kumshikilia Roho. Sasa hapa walianza vizuri, lakini baadaye wakajikuta tena ni kana kwamba sasa wanaenda kwa namna ya akili zao wenyewe, hawaendi kwa namna au kwa jinsi ya Roho. Ndipo anawaambia, nataka kujifunza neno hili kwenu. Mlipokea Roho kwa matendo ya sheria au kwa kusikia kunakotokana na imani? Manake imani inatakiwa ionekane zaidi kuliko matendo. Au niseme matendo na sheria vinashirikiana, lakini imani, lakini namba moja Roho, Roho wa Bwana, Roho Mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Roho, kwa sababu yeye ndiyo anayeweza kutuongoza, yeye ndiye anayeweza kutusaidia katika yote. Kwa hiyo nimekurudisha hapo kidogo, alafu turudi kule mbele tena. Anachokisema ni kwamba basi nasema enendeni kwa Roho, enendeni kwa Roho, enendeni kwa Roho, wala msienende kwa mwili. Basi nasema enendeni kwa Roho. Na kwa nini? Kwa nini? Unayeandika unaweza ukaandika hivyo. Kwa nini tuenende kwa Roho? Kwa nini tunaambiwa tuenende kwa Roho? Nitarudi tena mahali fulani katika Yohana. Kwa nini tunatakiwa kuenenda kwa Roho? Kwa nini tunatakiwa kuishi kwa Roho? Ukirudi kwenye kitabu cha Injili ya Yohana sura ya 4, Yohana sura ile ya 4, Yohana 4 mstari wa 24. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yohana sura ya 4 mstari wa 24 anasema hivi, Mungu ni Roho. Sema Mungu ni Roho.
Mungu ni Roho.
Kwa hiyo kwa nini anataka tuenende kwa Roho? Ni kwa sababu tumekuja hapa kuabudu, tumekuja hapa kumtukuza Bwana, tumekuja hapa tuna mahitaji ndani ya maisha yetu, tuna uhitaji katika kanisa hili ya mahali hapa. Sasa anasema Mungu ni Roho, nao wanaomwabudu imewapasa kumwabudu katika roho na kweli. Kwa hiyo kwa nini anasema enendeni kwa Roho? Ni kwa sababu Mungu tunayemwabudu ni Roho. Mungu ni Roho, na kwa sababu ni Roho, anataka watu watakaomwabudu kwa Roho. Watu watakaomwabudu kwa mwili hawatafanikiwa kumuona, kumsikia, kumuelewa, wala hawatapokea kitu kwake. Yeye amwendeaye imempasa aamini kwamba yupo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Umekuja hapa unaamini unakuja kukutana na Yesu au unakuja kukutana na mwinjilisti? Na Yesu.
Amen.
Wakina mama, umekuja kukutana na Yesu au na mtu?
Na Yesu.
Na Yesu.
Amen.
Kwa anasema yeye amwendeaye aamini kwamba yupo. Ndio sababu anasema basi enendeni kwa Roho. Mungu ni Roho. Tukimwendea kimwili, tukimwamini kimwili, tukimwabudu katika mwili au kwa akili zetu, hatuwezi kumpata, hatuwezi kumwelewa, hatutamfahamu, hatutafanikiwa. Mazingira magumu, mazingira ambayo yanakatisha tamaa, tunapaswa kwenda tu kwa Roho. Ndicho ambacho nimeona kinaweza kutusaidia sana kwenye dunia hii.
Amen.
Mimi mazingira ambayo nilianzia huduma kwa jinsi yalivyokuwa, unapoenda kwa Roho, mazingira yote yale yanaweza yakabadilishwa, kwa sababu neno la Mungu lina nguvu ya kubadilisha mazingira.
Amen.
Neno la Mungu lina nguvu ya kufanya mabadiliko, mapinduzi, mageuzi. Neno la Mungu litabadilisha majengo yaliyoko hapa yawe ni majengo ya heshima zaidi.
Amen.
Neno la Mungu litabadilisha vijana walioko hapa wawe ni vijana wenye nguvu zaidi.
Amen.
Neno la Mungu litabadilisha wakina mama walioko hapa na kina baba wawe katika nguvu, wawe katika hali ya tofauti, katika hali zote, kiroho, kimwili, kiuchumi. Neno la Mungu linaweza kubadilisha. Ndio sababu anasema tuenende kwa Roho. Watu wanaoenenda kwa Roho ni watu ambao wamejazwa na neno la Mungu, wamejazwa na Roho wa Mungu.
Amen.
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 Kwa hiyo usidanganywe ukadhoofika ukakata tamaa kwa sababu ya mazingira, kwa sababu ya chochote.
Enenda kwa Roho, kwa sababu Mungu ni Roho na anataka tumwabudu katika Roho. Tumwabudu katika Roho, atafanya kwa jinsi ya Roho.
Amen.
Na katika mwili itadhihirishwa wazi.
Amen.
Jina la Yesu litukuzwe. Nimeangalia tu mazingira na mimi nikakumbuka nilikoanzia. Na namshukuru Mungu ambaye niliona akitenda wazi.
Amen.
Na hata sasa najua anatenda.
Amen.
Na hata hapa atafanya.
Amen.
Atafanya tukiendelea kukaa katika Roho. Lakini tukitembea kwa akili zetu na kwa nguvu zetu tutapata shida sana.
Amen.
Tutachoka. Tumishi, tunaweza tukachoka njiani kwa sababu kama hatutaenda kwa Roho, kama hatutaenda kwa imani, kama hatutaenda kwa imani na kwa neno na kwa Roho, tunaweza tukachoka. Tunaweza tukaishia njiani. Lakini kwa nguvu ya neno la Bwana hakuna kuchoka, hakuna kuishia njiani. Safari inaendelea.
Amen.
Sema safari inaendelea.
Safari inaendelea.
Sawa, anasema basi cha kufanya enenda kwa Roho. Mwambie jirani, enenda kwa Roho.
Enenda kwa Roho.
Usienende kwa mwili.
Usienende kwa mwili.
Sawa. Jambo lingine la kuandika. Dunia tunayoishi na mazingira tunayoishi yana miungu, yana maroho mengine duniani huku, sio tu hapa tu.
Amen.
Iko maroho mengi ya machafu maovu ambayo yanatembea tembea, ziko madhabahu za mashetani zimewekwa. Namna gani tunaweza kushinda? Nguvu ya kutusaidia ni ipi? Uwezo wa kupita na kubomoa ni upi? Ni kuenenda kwa Roho. Kwa nini tuenende kwa Roho? Jambo la pili ni kwamba ni kwa sababu ulimwengu tunaoishi una roho nyingi. Una roho nyingi ambazo ni chafu, roho za giza zipo. Sasa namna ya kuweza kupambana katika ulimwengu tuliopewa ni kwenda kwa Roho. Kwa sababu ukiangalia Waefeso sura ile ya 6, Waefeso 6 nianzie mstari wa 10. Efeso 6:10. Hatimaye mzidi kuwa hodari katika Bwana na katika uweza wa nguvu zake. Mstari wa 11. Vaeni silaha zote za Mungu pate kuweza kuzipinga hila za shetani, kuzipinga hila za shetani. Vaeni silaha zote za Mungu muweze kuzipinga hila zote za shetani. Katika mji huu ziko hila nyingi za shetani. Katika dunia hii ziko hila nyingi za shetani. Katika maisha yetu, nyumbani kwetu, tunapoishi mahali mahali, kuna mbinu na namna nyingi za shetani. Kuna upingamizi wa adui. Tunawezaje kumpinga huyo adui? Ni kwa jinsi ya Roho. Tuiende kwa Roho. Shetani ni roho. Unanielewa?
Amen.
Unanipata?
Amen.
Huyo shetani mwenyewe ni roho. Shetani anakuwepo hata sasa hivi. Hatumsifi, lakini si yupo.
Amen.
Si umewahi kumuona shetani? Umewahi kumuona shetani? Yesu umewahi kumuona? Umewahi kumuona Yesu? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Aha. Wote wanaweza wakaonekana kwa macho ya nyama na kwa macho ya rohoni.
Amen.
Shetani anavaa sura ya mtu, unafikiri ni mtu, kumbe ni shetani. Yako majini yanavaa sura za watu. Lakini pia Yesu anasema anaweza akaja kwetu. Unaweza kumuona mtu maskini yuko amevaa kichafu kichafu akaja hapa kanisani, kumbe ndio Yesu kaingia.
Amen.
Kasema siku ile nilikuja, hamkunivalisha, hamkuninywesha, nilikuwa gerezani, hamkunitazama. Sawa. Sawa. Ninachotaka kusema ni hiki. Mara nyingi hatuoni kwa sababu Mungu ni roho, lakini shetani pia ni roho.
Amen.
Shetani ni roho. Kwa hiyo enendeni kwa roho. Kwa nini tuenende kwa roho? Kwa sababu tunapambana na ufalme wa giza unaoitwa nguvu za shetani, majini, mapepo. Sasa tukienenda kwa roho tunaweza kupambana na hizo roho, tutaweza kuzishinda hizo roho, tutafanikiwa. Tukienda kwa mwili tutateseka, tutaonewa, tutakata tamaa, tutachoka. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amen. Tuenende kwa roho katika mji huu, kwa sababu Mungu anaabudiwa katika roho. Mungu atatusemesha katika roho. Mungu haji Kwa namna ya mwili. Mungu anakuja kwa namna ya Roho, kwa jinsi ya Roho.
Amina.
Mwambie jirani yako, Mungu atakusemesha kwa Roho.
Mungu atakusemesha kwa Roho.
Mungu anatuhudumia kwa jinsi ya Roho. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Anatuhudumia kwa Roho. Basi nasema enendeni kwa Roho, wala mtazitimiza kamwe tamaa za mwili. Tamaa za mwili zinasababisha watu kumwacha Mungu. Anasema mwili unatamani, roho inatamani. Kuna mvutano. Na hii ndiyo ambayo imesababisha wengi kumwacha Yesu, ama wako mguu ndani na mguu nje. Ni kwa sababu mwili unatamani, roho inatamani. Na mtu anafika mahali anazidiwa na mwili. Hatutakiwi kuzidiwa na mwili, ila tunatakiwa kuzidiwa na Roho, kwa sababu sisi hatukuumbwa kwa mwili. Jamani, inaeleweka?
Amen.
Wewe uliumbwa kwa mwili? Haukuumbwa kwa mwili. Biblia inaniambia sasa, kama uliumbwa kwa mwili, basi maana yake ni mtu wa kale. Lakini mtu mpya katika Kristo, Biblia inasema hatukuumbwa kwa vitu vinavyoharibika, bali tumeumbwa kwa neno la Mungu. Amen.
Amen.
Kwa sababu anasema sisi ni mfano na sura ya Sisi ni mfano na sura yake.
Mungu.
Kwa hiyo hatukuumbwa kwa vitu vinavyoharibika. Mwili utaharibika, utaingia kwenye udongo, utakuwa udongo. Lakini anasema ya kwamba yeye amtumikiaye Bwana au amngojaye Bwana adumu hata milele.
Amen.
Yesu anasema yeye aniaminie mimi ajapokufa atafanyaje? Ataishi. Ni kwa sababu ametuumba kwa neno, na neno la Mungu halifi. Roho huwa haifi. Kwa hiyo tuenende kwa Roho, kwa sababu Yesu amekaribia kurudi. Yesu amekaribia kurudi. Jamani wateule, Yesu amekaribia kurudi.
Amen.
Kwa hiyo tusishikilie dhehebu na dini, tusitembee tembee kwa namna yote. Hebu ni wakati wa kubadilika. Kifikra, kimitazamo, badilika, kwa sababu Mungu ni Roho na amekaribia kurudi. Ujio wa Bwana umekaribia. Kama umekaribia, inatupasa kukaa kwenye ulimwengu wa Roho, kwenda kwa Roho. Anatuambia katika Waefeso, kushindana kwetu ni katika ulimwengu wa Roho. Kwa hiyo tuwe na mtazamo wa kiroho, tuangalie kiroho zaidi. Kiangalia kimwili tutashindwa.
Amen.
Unaweza mwingine nafikiri kuna upande huu, kuna wengine, kuna pengine kuna mtu hajanielewa sana, bado hajanielewa, lakini ni hivi: ni kukubali kuongozwa na Yesu, ni kukubali Mungu awe mtawala wako, Roho Mtakatifu atawale fikra zako, atawale moyo wako, atawale mwili wako. Upande huu nasema tena, Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Unaweza kuwa unapata shida kwenda kwa Roho ndo vipi? Maana yake ni kwamba ukiwa ni mtu wa hasira, uchungu, ghadhabu, kulipa kisasi, kwenda kwa waganga kienyeji, wewe maana yake unaenda kwa mwili.
Amen.
Wewe ni mtu wa mwilini. Lakini ukiwa ni mtu ambaye ni mtu wa upendo wa Yesu, furaha ya Yesu, ni mtu ambaye unapenda neno la Mungu, unapenda maombi, uko katika Roho. Mtu ambaye hufanyi mambo ya gizani, unafanya mambo ya Mungu, unafuata mambo ya Mungu. Maana yake wewe ni mtu unayetembea kwa Roho.
Amen.
Mambo yako yote yatawaliwe na Roho. Kuenenda kwa Roho ni kuliishi neno la Mungu, ni kuongozwa na neno la Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na wanasema kwa sababu mwili utamani ukishindana na Roho, na Roho kushindana na mwili, kwa maana hizi zimepingana, hata hamwezi kufanya mnayotaka. Paulo akafika mahali akasema, lile ninalolipenda silitendi, lile ninalolichukia. Maana yake ni kwamba unaweza ukawa unatamani sana kuwa ni mtu unaishi katika maisha ya utakatifu, lakini mwili unakuvuta. Unatamani kukaa kwenye maombi, mwili unakuvuta, kazi zinakuvuta. Unatamani kushika Biblia usome, unajikuta kwamba kazi zinakuvuta, zinakuzuia. Mwili una tamaa zake, mwili unakuvuta. Usikubali kuongozwa na mwili.
Nikisema mwili inakuwa ni rahisi kuelewa, si ndio? Huu ndio mwili, kichwa, macho, mikono, miguu, hii ndio mwili. Sasa huu mwili unatamani vitu vingi, una kiu na vitu vya anasa, una kiu na vitu vya dunia, starehe, eh? Hauhitaji vitu ambavyo ni kwa ajili ya utukufu wa Mungu, hauna habari nao. Na Biblia inasema katika Warumi pale kwamba mwili unaweka uadui kati ya mwanadamu na nani? Na Mungu. Kazi ya mwili ni kuweka uadui, kwa sababu hauwezi kutii. Soma pia hata katika ile Wakorinto, soma Wakorinto wa kwanza sura ile ya pili, Korinto wa kwanza sura ile ya pili mstari wa 14 anasema hivi: basi mwanadamu wa tabia ya asili hayapokei mambo ya Roho wa Mungu, maana kwake huyo ni upuuzi, wala hawezi kuyafahamu, kwa kuwa yatambulikana kwa jinsi ya Roho. Lakini mtu wa rohoni, sema mtu wa rohoni.
Mtu wa rohoni.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini mtu wa rohoni huyatambua yote, wala yeye hatambuliwi na mtu. Mtu wa rohoni huyatambua yote. Mtu wa rohoni. Kuna mtu wa rohoni na kuna mtu wa mwilini. Mtu wa rohoni maana yake anaongozwa na Roho Mtakatifu, anapenda mambo ya Mungu, si mtu wa kufanya mambo ya giza, mambo ya ulimwengu, mambo ambayo yanamchukiza Mungu. Bwana asifiwe.
Amen.
Ni wakati wa kwenda kwa Roho sana zaidi, si wakati wa kuendelea kushikiliwa na sheria, kushikiliwa na vitu ambavyo havimtukuzi Mungu wala havimpi Mungu heshima. Angalia maisha yako, angalia wakati wako, angalia mazingira yako, angalia namna unavyoenenda. Yesu amekaribia kurudi.
Amen.
Anasema tuenende kwa Roho. Watu wanaomwamini Yesu Kristo katika mji huu, tukiendelea kuenenda kwa Roho, katika Roho Mtakatifu, tukienenda kwa Roho, mji huu utabadilika.
Amen.
Utabadilika kwa viwango vya hali ya juu.
Amen.
Kwa sababu huu mji, ardhi hii, milima, mabonde na mawe makubwa tunayoyaona na maji tunayoyaona na kila tunachokiona kimeumbwa na Baba yetu aliye mbinguni. Mungu ndiye aliyeumba kila kitu hapa. Miungu si kitu. Sema miungu si kitu.
Miungu si kitu.
Au unaiogopa?
Hapana.
Isemeshe tu, miungu si kitu.
Miungu si kitu.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ila Mungu wetu ndiye Bwana mtawala na mmiliki. Kwa hiyo tukiendelea kumwamini na kumfuata yeye, atatupa kuendelea kumiliki katika mji huu, atatuongoza. Basi ni kuenenda kwa Roho. Ukienda kwa mwili utakuwa na ushirika na miungu. Miungu itazidi kufurahia, mji utaharibika. Utajikuta siku zote unabaki hivyo hivyo, unabaki hivyo hivyo, hakuna mabadiliko. Lakini tukitaka mabadiliko lazima tufanyeje? Lazima tuende kwa Roho. Katika Roho mapinduzi, mageuzi, mabadiliko lazima yatatokea katika jina la Yesu. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Tukitaka kuona mabadiliko kwenye maisha yetu ya namna yoyote ile, maisha ya kawaida kimwili na maisha ya kiroho, tunahitaji kuenenda kwa Roho.
Amen.
Kwa sababu Roho atatubadilisha. Biblia inasema mwenye mwili hawezi kutambua, ila mwenye kwenda kwa Roho huyatambua yote. Akiyatambua yote, maana mambo yake yote ni kwamba yatakuwa na kitu cha tofauti. Atapokea mabadiliko, mabadiliko kiimani, mabadiliko, atapokea kila kinachotoka kwa Bwana. Sauti ya Mungu itakuwa inasema na wewe, sauti ya Mungu itakuwa inakwambia, Mungu atakuwa anakufunulia kwa maono, kwa ndoto, hapa ufanyeje, atakuonyesha, kwa sababu unatembea kwenye, nitumie Kiswahili gani, kwenye mnara wake, au niseme unatembea kwenye network yake. Kaa kwenye network, mwambie kaa kwenye network.
Kaa kwenye network.
Mwambie kaa kwenye mnara.
Kaa kwenye mnara.
Kama mahali hakuna mnara, hakuna mawasiliano.
Amen.
Si unaelewa?
Amen.
Si unaona hapo tunapata shida, tunaenda kupanda kule mlimani, tunaenda kutafuta mawasiliano.
Amen.
Lakini kama una TTCL hapa, TTCL si na Halotel. Si unapatia hapa hapa mawasiliano, upati shida. Vivyo hivyo ukienda kwa Roho hutababaika.
Amen.
Kwa hiyo si wenzetu tunapanda milima, tunapanda, tunaumia kule, lakini wewe ulioko hapa tu hapa hapa unapata mawasiliano.
Amen.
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 Kwa hiyo Mungu yuko kwenye mawasiliano na mtu ambaye ana mawasiliano na yeye.
Amen.
Amen. Amen. Mungu yuko tayari kutuhudumia ikiwa tunatembea kwenye, niite mnara wake au niseme tumekaaje? Tumekaa kwenye reli. Kaa kwenye reli. Kaa kwenye njia ya Bwana. Usikae wapi? Usikae vichochoroni. Usikae kwenye chochoro. Kaa kwenye njia ya Bwana. Tafuta palipo na mtandao, tafuta palipo na mawasiliano ili Mungu akusemeshe. Bwana Yesu asifiwe. Anaweza kubadilisha kila kitu cha maisha yetu.
Amen.
Ni mwaminifu sana.
Amen.
Na wa upendo sana. Haya, mstari wa 17, kwa sababu mwili utamani ukishindana na roho. Mstari wa 18, lakini mkiongozwa na roho hampo chini ya sheria. Tukiongozwa na roho hatupo chini ya sheria. Tukiongozwa na roho hatupo chini ya madhehebu.
Amen.
Sikiliza, sisi tusio na madhehebu, si ndio? Hata hapa si dhehebu. Lakini mtumishi naenda sawa kwamba hautakuwa wewe unaongozwa na dhehebu, wala dhehebu sio kichwa chako, wala dhehebu sio, yani maana yake ni kwamba tunakaa tu kama vile tunawekalia kiti, lakini sisi ni zaidi ya kiti.
Amen.
Au wewe na hilo benchi nani zaidi? Wewe ni zaidi, sio? Basi angalia, anasema kwamba tukiongozwa na Roho hatupo chini ya sheria. Angalia sana jinsi unavyoenenda. Usiwe ni mtu wa mazoea yale yale tu, tabia ile ile tu, mtu yule yule tu. Roho Mtakatifu atabadilisha usemi wako, atabadilisha akili zako, atabadilisha fikira zako, atabadilisha tembea yako, atabadilisha mahali pako, atafanya mapinduzi kwa sababu anatupenda na yeye ni wa milele, na yeye Unajua Mungu ndiye aliyeumba vyote, habari zote na mambo mengine yote. Sasa hivi watu wanajivunia maarifa, sayansi kubwa na vingine, lakini Mungu ndiye muumba vyote. Hata hivyo wanaosema wamevigundua, Mungu alishaviweka tayari. Hata vitu wanavyotumia kugundua, kutambua juu ya hiyo sayansi kubwa na vingine, yeye alishaviweka tangu muumbaji, tangu asili.
Amen.
Bwana asifiwe. Haleluya, haleluya. Ujumbe tulioupata tangu siku ya Jumapili kwenye mkutano wa Injili, huduma hii Mungu aliyoileta kwa neema yake, huduma hiyo jinsi ulivyoipokea, kaenende sasa kwa Roho, ili kile ulichovuna kwenye mkutano wa Injili Mungu akakipalilie au akakitilie Roho wake, neno lake, nguvu zake, kikaweze kuzaa ndani yako, maisha yako yakapate kuleta badiliko.
Amen.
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 Hebu mtikise jirani yako, mwambie enenda kwa Roho.
Enenda kwa Roho.
Mwambie enenda kwa Roho.
Enenda kwa Roho.
Usiongozwe na mwili.
Usiongozwe na mwili.
Mwili utakutumbukiza shimoni.
Mwili utakutumbukiza shimoni.
Utaangamia.
Utaangamia.
Haleluya. Ukitazama kule mbele kwenye mstari wa 7 anasema msidanganyike, Mungu hadhihakiwi, kwa kuwa chochote apandacho mtu ndicho atakachovuna. Maana yeye apandaye kwa mwili wake, katika mwili wake atavuna uharibifu, bali yeye apandaye kwa Roho, katika Roho atavuna uzima wa milele. Haleluya. Usidanganywe binti, usidanganywe ukaanza matendo ya uovu.
Sababu katika matendo hayo utavuna uovu.
Amen.
Sikilize kijana wa kiume, sikilize baba, usipande kwa mwili, usianze kufanya uasherati, uzinzi, uchafu nini. Usikubali.
Amen.
Ukipanda unachopanda ndicho utakachovuna.
Amen.
Usitarajie kupanda maharage ukavuna maembe. Uliwahi kuona unapanda maharage ukavuna maembe? Haipo. Panda kile ambacho Bwana anahitaji kukifurahia, ambacho kitazaa.
Amen.
Panda neno la Mungu ndani yako ili uzima wa milele uwe kwako.
Amen. Amen.
Kuna wengine labda simsemee kule Dar es Salaam, na mwingine akija kanisani anakuja tu kwa sababu anakuja kucheki kwaya inavyoimba, anamchukua binti huko. Angalia usije ukapandikizwa mambegu ya uharibifu.
Amen.
Pandikizwa mbegu ya uzima.
Amen.
Anasema apandaye kwa mwili, katika mwili atavuna nini? Apandaye kwa mwili atavuna uharibifu. Atavuna uharibifu. Maana yeye apandaye kwa mwili wake, katika mwili wake atavuna uharibifu, bali apandaye kwa Roho, katika Roho atavuna uzima wa milele.
Amen.
Panda kwa Roho.
Amen.
Panda kwa Roho. Panda kwa Roho. Ishi kwa Roho, enenda kwa Roho.
Amina.
Kaa kwa Roho Mtakatifu, waza waza kwa Roho Mtakatifu.
Amen.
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 Kuna mtu huko hapa ndani ya moyo wako kuna kila namna ya uchungu na huzuni na hasira. Toa hayo, ni ya shetani, tupa huko. Panda cha Roho ndani.
Amen.
Amani, upendo, kusamehe, kuachilia furaha ya Bwana.
Amen.
Endelee kukaa. Usibebe mizigo huko ndani. Beba neno la Bwana ili kila siku furaha izaliwe ndani yako na matunda mazuri yapate kuonekana. Haleluya.
Amen.
Anasema niende mbele tuweze kumaliza. Basi matendo ya mwili ni dhahiri, ndiyo haya. Hapo sasa anatufundisha kuenenda kwa Roho kukoje, kuenenda kwa mwili kukoje. Basi matendo ya mwili ni dhahiri, ndiyo haya: uasherati, uchafu, ufisadi, ibada ya sanamu, uchawi, uadui, ugomvi, wivu, hasira, fitina, faraka, uzushi, husuda, ulevi, ulafi na mambo yanayofanana na hayo. Halafu anasema katika hayo nawaambia mapema, manake tujiepushe nayo, tujitenge nayo, kwa sababu watu wafanyayo mambo kama hayo hawataurithi uzima wa milele, hawataingia mbinguni, na Yesu amekaribia kurudi. Basi usije ukaabudu sanamu, usije ukaabudu miungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Usije ukadanganywa ukaambiwa toa tu pesa. Nilisema ni jana, sijui itakuwa ni jana nafikiri. Akamwambia toa tu, wewe toa tu hata pesa. Kama hutaki kwenda kwenye hiyo ibada, tunaenda makaburini pale, tunaenda makaburini, tunakwenda kupalilia, lakini pia tunataka tukafanye maombi pale kaburini. Maombi gani ya makaburini? Hakuna maombi ya makaburini. Kama makaburini tunaenda, tunakwenda kuharibu makao ya wachawi na waganga, tunakwenda kufukuza, kuondoa, sio kwenda kusema hey, bibi, hey, babu. Ukienda hivyo manake umejiingiza kwenye ibada ya masanamu, umejiingiza kwenye miungu.
Amina.
Usikubali.
Amen.
Au mtu asikwambie toa pesa, tunataka tukafanye ibada. Kwa hiyo toa tu wewe pesa, kama hutaki kwenda basi wewe tuchangie ili tununue vyakula, ili tukanunue mbuzi. Ukitoa pesa umejiungamanisha na madhabahu ya mizimu na miungu.
Amen.
Jamani, tunaelewa jamani?
Amen.
Isitokee ikatokea lolote kwenye mji huu, wazee wa mji wakasema jamani, tulichokuwa tunafanyaga lazima twende kwenye ule mlima tukafanye moja mbili tatu. Kataa kwa nguvu zako zote.
Amen.
Huo ni ushirikina, ni uganga, ni uchawi, ni ushetani wa kutupiwa mbali.
Amen.
Kanyagia mbali, mwambie tuna Yesu.
Amen.
Kama ni mvua, Yesu ataleta mvua.
Amen.
Kama ni amani, Yesu ataleta amani.
Amen.
Kama ni kupona, Yesu anaweza kukuponyesha.
Amen.
Kama ni baraka, Yesu anaweza kukubariki.
Amen.
Kama ni kuendelea kwa chochote, Yesu wetu anaweza kutusaidia.
Sema amen, amen. Amesema ibada hapa za kishetani zinazofanyika, faraka, uzushi, hayo ni ya kishetani. Husuda, ulevi, hayo ni ya kishetani, tusikubaliane nayo. Lakini anasema kuenenda kwa Roho pia ni huku, kuenenda kwa Roho pia ni huku. Labda ulikuwa bado hujanielewa. Sasa ona kuenenda kwa Roho kwingine anako kusema ni huku. Mstari wa 22 anasema lakini tunda la Roho ni moja, upendo, furaha, amani, uvumilivu, utu wema, fadhili, uaminifu, upole, alafu kiasi, alafu anasema juu ya mambo kama hayo.
Amen.
Kwa hiyo kuenenda kwa Roho ni huko. Upendo wa Yesu ndani yako, amani ya Yesu ndani yako, furaha ya Bwana Yesu ndani yako, utu wema ndani yako, kusamehe na kuachilia ndani yako. Huko ndiko kuishi na kuenenda. Maana yake tunda la Roho ni upendo, furaha, amani, uvumilivu. Hilo ndo tunda. Maana yake sisi tunatakiwa kuonekana na tunda la Roho. Maisha yetu yaonekane yanazaa tunda linaloitwa upendo, amani, uvumilivu, utu wema, fadhili, upole. Alafu anasema kiasi. Sasa usishikilie kiasi ukaanza kunywa bia mbili ukasema simeambiwa kiasi.
Kiasi.
Nawaambiaga watu nasema, mimi nasema kiasi. Kama ni kiasi tunywe kidogo kiasi, basi pia tuibe kidogo. Kiasi tunaiba kwa kiasi.
Tuzini kwa kiasi.
Akisema tuache ni kuacha. Amen.
Amen.
Tunatakiwa kufanya vitu vyeupe, vitakatifu, safi. Hatuwezi tena kuchukua vitu vidoidoido tukasema tuna Mungu achangamani na uharibifu wote. Mungu ni mtakatifu, anabaki kwa na utakatifu. Nguo nyeupe ukipelekea katone kadogo tu, lazima doa litaonekana.
Amen.
Yesu anahitaji kuja kulichukua kanisa lililo safi, lisilo na doa. Basi usikubali madoa dada kwenye nguo yako.
Amen.
Usikubali madoa kwenye nguo yako.
Amen.
Wakina kaka tupungiane mikono. Usikubali doa lolote kwenye nguo yako. Haleluya. Haleluya.
Amen.
Nikisema nguo mnanielewa? Usikubali doa kwenye nguo yako.
Amen.
Huo mwili ulionao ni nguo. Usikubali madoa, usikubali madotidoti, usikubali. Kaa safi. Hakikisha unaendelea kusafishwa kwa damu ya Yesu, unaendelea kutakaswa kwa damu ya Yesu. Yesu amekaribia kurudi.
Amina.
Asifiwe Bwana milele. Tunakwenda mwishoni, anasema na hao walio wa Kristo Yesu wamesulubisha mwili pamoja na mawazo yake mabaya na tamaa zake. Tukiishi kwa Roho na tuenende kwa Roho. Haleluya kanisa. Kuna vitu vingi ukiviangalia kanisani sasa hivi ni kwenda kwa mwili tu. Maaskofu, wachungaji, wainjilisti, parish worker, washarika, wo. Vitu vingine ni kwenda kwa mwili. Hata hivyo vitu mambo yamegeuka geuka sana. Weka pembeni, simama imara.
Amina.
Hata wakutenge, wacha wakutenge kabisa. Lakini uhakikishe ya kwamba unasimama katika Roho. Mtumishi mwenzangu, kuna mambo mengi sasa hivi kwenye kanisa. Hakikisha unasimama, usiogope.
Amen.
Hata waseme basi tunakutenga kwenye kanisa, wakutenge, lakini umesimama na Roho. Nenda kwa Roho.
Amen.
Watumishi waimbaji, nenda kwa Roho.
Amen.
Hey, wacha wafanye wafanye, lakini hakikisha umesimama kwenye msimamo katika Roho.
Amen.
Mungu atakulinda, hatakuacha. Bwana Yesu asifiwe watu. Katika Roho Mtakatifu. Hakikisha unachofanya Roho Mtakatifu anakuongoza. Acha waseme watakavyosema, lakini Roho wa Bwana yuko pamoja nawe. Mimi mwenyewe unayeniona hapa, yako mengi mengi wanasema sema, wanaongea hivi, wengine wameshakasirika juu yangu. Mimi ninachotaka ni kumsikiliza Roho anataka nini, nitakwenda kama anavyotaka. Naomba na wewe utembee hivyo hivyo, kwa sababu Mungu ni Roho, Wamwabuduo imewapasa kumwabudu katika roho na kweli, sio katika mwili.
Amen.
Yako mambo mengi yanaingizwa ingizwa kanisani. Mambo na nini sasa hivi? Ni kwa sababu ni kuenenda kwa mwili.
Amen.
Alihubiri baba yetu pale, mtumishi pale, kuna vitu alisema, akasema ni kwa nini? Ni kwa sababu wengine wamekaa uchochoroni. Na mimi naongezea nasema pia ni kwa sababu watu hawaendi kwa roho.
Amina.
Kwa hiyo kanisa lina vurugo vurugo. Yaani sasa unaweza kukuta kanisa ni kana kwamba nguvu, serikali ina nguvu kubwa kuliko kanisa. Wakati kanisa ndio lilianza, sio serikali ilianza. Au nimekosea?
Amina.
Tukisema kanisa tunasema habari za Yesu Kristo. Kwa hiyo Yesu Kristo ndiye aliyeanza au Tanzania ndio ilianza au ni Yesu Kristo alianza?
Yesu Kristo alianza.
Basi Tanzania inatakiwa kumwamini na kumfuata Yesu Kristo.
Amina.
Na wachungaji na sisi na wote tunatakiwa kumwamini na kukaa chini ya Yesu Kristo.
Amina.
Hatujasema tuipuuze na kuidharau serikali, tunaiheshimu, tunaipenda vizuri. Lakini kanisa linatakiwa lionekane imara, lililo sawa sawa, limesimamia haki, linatembea kwa roho. Mambo yanafanyika kwa roho, sio tunaingiza vitu vingine havipo.
Amen.
Kwa hiyo jihadhari sana, jichunge. Biblia inatuambia tuenende kwa roho, sio kwa mwili, bali tuenende kwa roho. Ishi kwake, tembea kwake. Wale wa Yesu Kristo, Biblia imesemaje? Wameusulubisha mwili na matamaa yake yote, wameuweka pembeni. Toka! Mwangaza utokao juu umwangazie, nuru iangaze, giza ondoka kwa jina la Yesu.
Ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe.
Toka! Mamlaka za uchawi na uganga, toka! Kila kinachofuatilia maisha yako.
Ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe.
Toka!
Ni wewe Bwana.
Damu ya Yesu ikanene mema.
Pewa.
Nguvu zako
Ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe.
Namleta mbele zako naomba neema yako na uweza utokao juu, pepo na majini, na uganga nazi
Hiyo mamlaka ya nguvu za kichawi, nguvu za kichawi, roho ya kichawi, fire! Ni wewe, ni wewe Bwana,
power,
power, fire!
toka, achia, toka, achia, kwa damu ya Yesu Kristo, Bwana wa utukufu.
Fire!
Asante kwa uweza wako. Gusa, ponye kwa Roho Mtakatifu wako, kwa damu ya Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo.
Fire upon moto!
Asante Jehova, asante kwa
Unastahili kuabudiwa, unastahili Yesu, unastahili kuabudiwa, unastahili
Bwana Yesu, asante kwa jina lako. Jina la Yesu lina nguvu,
Fire on you.
Yesu linaweza na mamlaka.
Unavunja hiyo madhabahu, unavunja hiyo madhabahu, unavunja hiyo madhabahu kwa moto, kwa moto, kwa moto, kwa moto.
Bwana Yesu Kristo asifiwe. Wapendwa watu wa Mungu, watazamaji kwenye YouTube channel hii, tunamshukuru Bwana Yesu. Hapa ni Nzugilo KKKT, ni kwenye mtaa Ambako leo tumefanya ibada na ni siku yetu ya mwisho ya mkutano ambao tulianza Jumapili. Leo ni siku ya 8. Tunamshukuru Mungu matendo makuu aliyoyatenda Bwana wetu Yesu, lakini kwa neema yake tena tumeweza kuungana na wapendwa wetu mahali hapa kwa ajili ya ibada hii nzuri ambayo ndio tunamaliza sasa, na wao basi wataweza kuwasalimia kidogo tunapokwenda kuagana siku ya leo katika huduma ambayo tumekuja kuifanya hapa. Karibuni watumishi wa Bwana muweze kusalimu.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mimi ni mwinjilisti Elisha Ngalali wa kanisa la KKKT Nzugilo, usharika wa Malolo, jimbo la Kaskazini Mashariki, Dayosisi ya Iringa, mtaa wa Nzugilo. Kama kanisa la KKKT umeanza 2021 na tulianza katika mazingira ya chini sana na mpaka sasa tupo mahali hapa, lakini changamoto yetu ni kwamba mazingira ya nyumba ya mtumishi bado hayajakaa sawa. Bado tunaendelea kujichanga na kuomba msaada kutuwezesha kufika mahali panapostahili mtumishi kuishi. Kwa habari ya kanisa tuna mtazamo wa kuwa na kanisa zuri zaidi ya hili. Tunamshukuru Mungu sana endapo utaona mazingira haya ukiguswa kwa ajili ya kuchangia kutufikisha mahali ambapo panastahili kuwa.
Itakuwa ni sadaka yako nzuri sana ambayo Bwana ataendelea kuifurahia. Panahitajika jengo, panahitajika mambo mengi. Jengo lenyewe unaliona ni dogo kabisa na ambalo linahitajika kuongezwa sana. Wanaweza wakatupa namba ambazo unaweza kuwasiliana nao kama iko
ya Halotel 06 19 29 09 88, mtandao wa Halotel, jina Elisha Mohamed Ngalali.
Na nyingine 06 13 95 30 mwishoni 80, jina Ezra Abasi Kilemile.
Amina. Mungu na awabariki na aendelee kuwatunza, awatie nguvu kwa kazi yake njema, kwa jina la Yesu. Amina.
Amen.
Mungu awabariki nyote.
Amen.
Amina, amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tuenende kwa Roho na tuishi kwa Roho. Amen. Tuenende kwa amani ya Bwana.
Amen.